Kwa maana hiyo serikali ifahamu, hasa shirikisho, sisi ndo wadau wa soka la Tanzania. Sisi ndio tukifanya mpira nchi ukue au uharibikiwe, kwa sababu ndo tunaingiza kipato kingi. Katika takwimu wakaangalie kwa kila mwaka ni timu gani inaongoza kuingiza mapato serikalini, klabu yetu. Kwa nini haki yetu ya msingi haipatikani? Waondoe figisu figisu. Sasa tulitegemea kwamba chama cha marefali kwa kuwa kinaongozwa na refali Kasolo Hamdun alikuwa refali. Sasa matokeo yake ni afadhali Salum Chama Omande kulikoni huyo refali. Kuna nini hapa? Sasa kama kuna mtu ashamwandaa kuwa bingwa, tunawashauri tuampe. Sisi tuone mambo mengine, lakini si vinginevyo, hatupendelei. Na hili tunalisema, tunachokisema tunakijua. Wakitaka watutume, tunao uwezo mkubwa wa kukusanya data na maovu yao yote tunayajua. Mpaka hivyo vikao vya siri, klipu zao tunazo. Wakae wakijua. Tusingependelea tufikie huko. Shida yetu kuona mpira wa Tanzania unachezwa, tupate burudani yetu, kwa sababu michezo ndio inaunganisha umoja sehemu yote duniani. Chukulia hata hapa wabunge wale kwa Simba na Yanga, kila kufikia mara mechi ya Simba na Yanga, basi hata kama yule alikuwa hasemi vizuri, walikuwa hawakubaliani, watashikana mikono, watacheka. Nia na madhumuni kujenga umoja, ushirikiano kwa maslahi mapana ya Watanzania. Mimi ningependa niishie hapa.